Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na tunatazama mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini wakati huu moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na Taliban huko Afghanistan imedai kuwa imeshambuliwa na jeshi la anga la Pakistan na kusababisha mauaji ya watu 46 na wengine kujeruhiwa. Utawala wa Taliban nchini Afghanistan unadai wengi wa wahanga wa madai ya shambulio la bomu walikuwa wanawake na watoto na umeahidi kulipiza kisasi dhidi ya Pakistan. Mashambulizi ya anga ya jeshi la Pakistan yameua watu 46 mashariki mwa Afghanistan, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Hata hivyo, Hamdullah Fitrat, msemaji msaidizi wa serikali ya Afghanistan, amesema waliouawa katika mashambulizi hayo kwenye maeneo manne ya wilaya ya Barmal, mkoa wa Paktika, walikuwa wakimbizi na kuongeza kuwa sita walijeruhiwa. Mashambulizi hayo yalifuatia taarifa ya maafisa wa usalama wa Pakistan kwamba operesheni ya Jumanne ilikuwa ya kuvunja kambi ya mafunzo ya waasi. Msemaji wa kundi la Tehrik el Taliban Pakistan, Muhammad Kurusan, alidai kuwa watu 50 wakiwemo wanawake na watoto 27 waliuawa na kuwataja kuwa wakimbizi wasiokuwa na silaha waliokimbia mashambulizi ya Pakistan. Hata hivyo, katika eneo hilo kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara ambayo kwa namna moja ama nyingine jeshi la anga la Pakistan limejaribu kufanya mashambulizi katika mkoa huo wa magharibi wa Paktika wa Afghanistan na kusababisha vifo vya raia hao. Kwa mujibu wa vyombo vya habari huko Pakistan, vimedai kuwa vilijionea na vimethibitisha juu ya kutokea kwa tukio hilo ambapo ndege za Pakistan zilishambulia usiku wa Jumanne wakati makazi saba ya wilaya ya Barmal yalikuwa yamelipuliwa kwa wakati mmoja kutoka angani, na idadi ya wahasiriwa huenda ikaendelea kuongezeka na vifo vikazidi kuongezeka, huku miili zaidi ikiwa ni pamoja na ya wanawake na watoto ikipatikana katika vifusi, ripoti ilisoma. Hata hivyo, taarifa zingine zinaeleza kwamba walengwa wa shambulizi hilo la Pakistan huko Afghanistan waliripotiwa kuwa ni magaidi kutoka katika eneo la Waziristan nchini Pakistan waliokimbia na kujihifadhi kuvuka mpaka wa Afghanistan. Hata hivyo, moja kati ya taarifa ambazo zimetolewa na uongozi wa Taliban huko Afghanistan ni kwamba lazima walipize kisasi. Mamlaka ya Afghanistan inawachukulia wakimbizi wa Waziristan kuwa ni raia wa kawaida kutoka maeneo ya makabila ambao wamelazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na operesheni za kijeshi zinazofanywa na jeshi la Pakistan. Wakati huo huo, serikali ya Pakistan inadai kwamba makumi ya viongozi na wapiganaji wa kundi la Kiislamu la Tehrik el Taliban Pakistan TTP wamekimbilia Afghanistan chini ya ulinzi wa Taliban wa Afghanistan chini ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa kwa ugaidi, na hivyo kufanya mashambulizi haya ni kwa ajili tu ya kupambana na magaidi hao, lakini mashambulizi hayo ni kwamba yamedhuru katika namna moja ama nyingine, na hivyo wa Taliban kutoka nchini Afghanistan wameapa kwamba lazima walipize kisasi. Basi mtazamaji wa The World News, nasi pia tutakujuza ni nini ambacho kitaendelea baada ya Pakistan kufanya mashambulizi ndani ya Afghanistan ambayo ipo chini ya utawala wa Taliban. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana, nasi tutakuwa tukikujuza vilivyo kupitia The World News. Endelea kutufuatilia.